Moja kati ya taarifa zilizotikisa sana vyombo vya habari kutoka Imo. Imo ni moja kati ya miji mikubwa tu kutoka Nigeria kule, ni pamoja na taarifa ya mwanaume anaitwa Chinomso Okonkwo ambaye yeye ni mwanaume kutoka Imo, umri wake ni miaka 44 na alikamatwa kwa madai kwamba amekuwa akimuingilia kingono binti yake anaitwa Blessing wa miaka 15, na hii alikuwa anafanya kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Polisi katika mji wa Owerri ambao huu uko ndani ya mji wa Imo walimkamata. Ilikuwa ni Aprili 13, 2020, juzi kati tu wiki iliyopita, na akakiri kwamba ni wazi amekuwa akimuingilia kingono binti yake anaitwa Blessing wa miaka 15 sasa tangu akiwa na miaka 13. Na kuna muda pia alisema alikuwa anaenda na marafiki zake wa watatu na idadi yao kuwafanya kuwa wanne, na wote wanne wanamuingilia binti yake huyu anaitwa Blessing. Sasa nikujuza kwa undani kwamba anaitwa Chinomso Okonkwo, mwanaume wa umri wa miaka 44, raia wa Imo, Nigeria. Wiki iliyopita alikamatwa na polisi wa mji wa Owerri kwa tuhuma za kumuingilia kingono binti yake wa kumzaa mwenyewe wa miaka 15 aliyetambulika kwa jina la Blessing Okonkwo kwa miaka 2 mfululizo. Mitandao kutoka Nigeria iliripoti taarifa hii muhimu Aprili 14 mwaka 2020. Umeona bwana. Sasa ofisa wa polisi wa mji wa Owerri ambaye ni msemaji wa jeshi hilo anaitwa Orlando Ekekwu ambaye yeye alisema kwamba Aprili 14, 2020 mtuhumiwa alikiri kwamba ni kweli amekuwa akifanya uhalifu huo na amekuwa akifanya hivyo pia kwa miaka 2 mfululizo iliyopita. Ofisa aliendelea kusema kwamba katika uchunguzi wa polisi wamebaini kwamba Chinomso amekuwa akiwaalika pia marafiki zake watatu na kisha wanamwingilia binti yake anaitwa Blessing katika nyumba ambayo alikuwa anaishi. Sasa polisi walinukuu hapa, anasema kwamba mnamo tarehe 13 Aprili 2020 karibia saa 5 na dakika 40 asubuhi, askari wetu wa pelelezi kutoka kambi ya Orji walimkamata mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 44 kwa kumchafua kingono binti yake Blessing Okonkwo miaka 15 kwa miaka 2. Hata hivyo, mtuhumiwa amekiri kufanya kosa hilo. Mtoto Blessing yeye ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule moja ya sekondari huko Owerri alisema kwamba ni kweli baba yake huyu amekuwa akifanya uhalifu huo tangu akiwa na miaka 13 na kuwa wakati anasema kwamba kuna wakati alikuwa anakuja na marafiki zake na wote wanamuingilia. Alisema kwamba baba yake alitengana na mama yake na akaenda kuishi kijijini kwa mama yake mkubwa, lakini baadaye baba yake akamfuata akitaka aende kuishi naye mjini, ndipo alipoanza kumfanyia vitendo hivyo, na ilikuwa ni miaka 2 iliyopita. Blessing alisema kwamba amefurahia kuona kwamba hatimaye sheria imefuata kazi, I mean imefanya kazi yake, na alitaka pia marafiki zake hao wengine watatu wa baba yake wakamatwe. Chinomso yeye ni dereva wa magari makubwa na alikuwa anamtishia kumuua binti yake huyo kama atasema tu siri hiyo. Mwana bana, sasa kama utapitia kwenye mitandao hasa mtandao wa YouTube utakutana na interview ya mwanaume huyu akikiri kwamba hajui ni jini gani alimvaa hadi akakutwa na pepo hilo la kumwingilia kingono binti yake wa kumzaa kabisa wa umri wa miaka 15, na amekuwa akifanya hivyo toka akiwa na umri wa miaka 13. Mimi naitwa Felix, usiache kusubscribe kama kawa kwa taarifa nyingine nyingi tu ambazo tunakuletea hapa hapa Jamjicho TV, au vipi eh?